Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni DJ Jose. DJ Jose bwana ni DJ ambaye alifanya vitu ambavyo kidogo ni tofauti na ma DJ wengine. Huyu jamaa bwana aliamua kwenda kupanda mlima wa Kilimanjaro, alafu kule wakati alipofika katika kilele cha mlima wa Kilimanjaro bwana alitoa ile DJ booth yake and then akaanza kupiga nyimbo tofauti tofauti, na miongoni mwa nyimbo hizo ambazo alipiga DJ Jose akiwa katika kilele cha mlima wa Kilimanjaro ilikuwa ni track ambayo ni nyimbo ya taifa, yani alipiga wimbo wa taifa and then baada ya hapo akapiga ngoma nyingine tofauti tofauti ikiwemo na ngoma ya Single Again ya mtu mzima Harmonize Konde Boy, na pia vile vile alitoa shout out kwa Harmonize, kitu ambacho Harmonize naye pia ali appreciate na akaki acknowledge na akapost hiyo clip katika ukurasa wake wa Instagram. Sasa baada ya hapo ni kwamba DJ Jose bwana akaclick na Harmonize ili wakawa ni watu wa karibu, washikaji na vitu vingine kama hivyo, ikapelekea wawili hawa kutoa project ya pamoja. Sawa, siku hizi ma DJ wamekuwa na hiyo tendency ya kutoa kazi na wasanii wa kawaida, yani tunaona kama vile DJ Khaled alivyokuwa anatoa, ana album DJ Khaled, japokuwa yeye haimbi, lakini analeta, anashirikisha wasanii wanafanya kazi na album inakuwa ya kwake. The same thing applies pia tumemwona RJ the DJ akiwa anafanya hivyo. Sasa this time around ni kwamba DJ Jose naye pia amefanya hivyo kupitia track ambayo inakwenda kwa jina la Namficha akiwa amemshirikisha Harmonize humo ndani, moja kati ya track ambazo zimepokelewa vizuri pia sasa hivi zinafanya vizuri hata huko katika page tofauti tofauti kama vile YouTube pia ngoma ya Namficha ya Harmonize na DJ Jose inafanya poa sana. Sasa Harmonize bwana amezungumza jambo, sawa. Harmonize bwana amezungumza jambo kuhusiana na ngoma hii, amemzungumzia DJ Jose in a positive way, lakini pia vile vile DJ Jose naye pia amezungumza jambo kuhusiana na Harmonize baada ya kufanya kazi hii, kwa sababu hii kazi ya Namficha bwana, kuna baadhi ya watu wametoa lawama kidogo wakidai kwamba Harmonize hakupaswa kabisa kuachia kazi mpya wakati wimbo wake ule wa Single Again bado unafanya vizuri. Yani Single Again bado inafanya vizuri, alafu ameachia tena ngoma nyingine inaitwa Namficha akiwa na DJ Jose. Watu wameona kama vile hakukuwa na ulazima sana wa yeye kuachia track mpya sasa hivi kwa sababu bado ana ngoma nzuri, ana ngoma ambayo inafanya vizuri sokoni ya Single Again. Sasa lakini ndo hivyo ni kwamba imeshafanyika, it is what it is. Lakini sasa leo kupitia page ya DJ Jose amemshukuru sana Harmonize, sawa? DJ Jose bwana amemshukuru Harmonize, ameandika kwamba asante sana Harmonize kwa kubadili maisha yangu ndani ya siku 4, Namficha link on bio. Umeona? DJ Jose bwana amemkubali au amemshukuru sana Harmonize kwamba amebadilisha maisha yake ndani ya siku 4. Umeona? Alafu akaipromote pia Namficha ngoma ambayo amemshirikisha Harmonize humo ndani. Sasa kuna page hapo ameripoti kuhusiana na hii issue, wameizungumzia hapa kiundani kabisa. Wameandika kwamba bwana, ilianza siku ambayo DJ Jose alipiga wimbo wa Harmonize Single Again akiwa juu ya kilele cha mlima wa Kilimanjaro. Baada ya hapo ukafuatia ujumbe mrefu wa Harmonize akikiri kupenda jitihada za DJ huyo na kumtaka kuwa na kumtaka na kutamka kuwa atamshika mkono atashika mkono ma DJ wote na yeyote yule mwenye ngoma basi awasiliane naye waingie studio. Haikuchukua muda tukamwona Harmonize akiwa na DJ Jose studio wakiandaa kazi yao mpya. Unaona? Hatimaye tumeiona Namficha ikiwa moja kati ya ngoma bora kwa robo hii ya mwaka 2023. Kwenye trending za mtaani na mitandao ya kijamii, basi huwezi kukosa ngoma hiyo ya Namficha kwa sasa. Leo kupitia ukurasa wa Instagram wa DJ Jose ameshare nasi picha akiwa juu ya gari huku akishikilia kiasi cha fedha na kuandika ujumbe kwamba asante Harmonize kwa kubadilisha maisha yangu ndani ya siku 4. Unaona? Aya, alafu akasema kwamba kwa ujumbe huu bila shaka ngoma ya Namficha imempatia kiasi fulani hivi cha fedha DJ huyo, kwani imefanya vizuri kwenye platform tofauti tofauti za muziki. Unaona? Je, kama umesikiliza ngoma ya Namficha wewe unaipa asilimia ngapi? Wabongo bwana wakashuka hapo na comment zao, lakini tumepita pia tumekagua page ya DJ Jose au vipi bwana?
Tumekagua page ya DJ Jose, tumeangalia pia na yeye pia kweli ameposti hivyo na amemshukuru sana Harmonize. Kuna picha, kuna linki tofauti tofauti hapa zimepostiwa, kuna mafanikio ya hii ngoma yanamficha ambapo sasa hivi ni moja kati ya track ambazo zina trend huko YouTube, lakini pia vile vile yani hii ngoma bwana imeingia katika chati tofauti tofauti kibao tu hapa Bongo, na pia vile vile mwenyewe DJ Jose bwana ameposti picha akiwa yuko juu ya gari akiwa ameandika hapo kwamba anamshukuru Harmonize, na pia vile vile akaposti picha akiwa ameshika manoti, yani madolari, umeona. Lakini pia vile vile kitu kingine ambacho tumekicheki kwenye page ya DJ Jose ni siku ile ya alivyokuwa juu ya mlima wa Kilimanjaro. So issue ni mambo ni mengi, lakini ngoja tucheki hapa comment kwanza za wadau tofauti tofauti kuhusiana na huu ujumbe wa DJ Jose ambao ameuweka katika kurasa wake wa Instagram. Sawa? Huyu hapa anaitwa Director Trey amesema kwamba bwana, caption kali sana, always appreciate na naona kwa kila tuna appreciate kila ambaye anatushika mkono. Safi sana, mziki una hela, ni kitu kizuri amefanya. Best caption brother. Huyu anaitwa Conboy ameandika hivyo. Kuna mtu hapa ameandika kwamba my brother DJ Jose, caption kali sana, always appreciate wanaotushika mkono. Kuna mtu hapa anaitwa Charles GE amesema kwamba bwana, Pele limepata mkunaji. Kwa mtu amesema kwamba bwana, kazi nzuri, jambo zuri, tajiri yangu, lazima tuwe tunawatagi wanaotubeba, hatunaga haja ya kuyaficha haya. Amini kwamba na wewe pia utabadilisha maisha ya wengine pia kama Harmonize alivyobadili maisha yako. Umeona? Kuna mtu hapa anaitwa Sadiki Suleimani underscore amesema kwamba mwanangu kutoka home kabisa, tuwakalishe ngosha, waambie kwa sasa wanatakiwa wawe wapole, it's time for DJ Jose. Okay, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Comment ni nyingi kweli kweli huku mitandaoni. Kuna mtu ameandika kwamba bless brother, nakubali sana kazi yako hakika fam. Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba hongera sana, mpe sifa mtu akiwa hai, usisubiri akifa. So all in all ni kwamba watu wengi sana wame appreciate na wamependa kitu ambacho DJ Jose amekifanya, kutoa appreciation zake, yani kutoa zile shukrani zake kwamba ame appreciate msaada ambao amepata kutoka kwa Harmonize, na ni kitu kizuri sana amekifanya amefanya hivi kipindi Harmonize mwenyewe akiwa yuko hai, kwa sababu watu wengi sana huaga wanasemaga mazuri ya watu baada ya kufariki, lakini hapa DJ Jose bwana ametoa appreciation zake kwa Harmonize kipindi bado yuko hai, kwa hichi alichomsaidia. Yeah, of course Harmonize kufanya kazi na DJ Jose bwana imempushi sana. Jina lake pia limeweza kwenda, yani amepata watu sasa hivi wanamfahamu na wanamfuatilia kwa ukaribu zaidi tofauti na ilivyokuwepo hapo awali. Nadhani mnakuta kwa unaelewa kabisa kwamba hapo zamani kuna watu wengi tu nadhani walikuwa hawamjui DJ Jose ni nani, umeona? Lakini sasa hivi tokea alipopanda juu ya mlima Kilimanjaro na kupiga wimbo wa taifa, kupiga ngoma za kina Harmonize, kuja kufanya collab na Harmonize moja kwa moja, amepata spotlight, yani amepata umaarufu. Sasa hivi watu wamekuwa wakimfuatilia, na kwa kupitia hilo yeye pia hajajivunga bwana, ametoa shukrani zake kwa Harmonize. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.